Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilidhani nigusie mambo mawili makubwa. La kwanza, kumekuwa na malalamiko ya muda juu ya namna ambavyo bundles zetu zinatumika kwenye simu zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika kwenye shirika letu, taasisi yetu ya kudhibiti mawasiliano ya TCRA. Awamu ya 5 imefanya uwekezaji mkubwa, lakini awamu ya 6 imefanya uwekezaji mkubwa sana, kiasi kwamba uwezo wao wa kufuatilia miamala hii mbalimbali umeongezeka sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuchambua malalamiko ya matumizi ya hizi bando kwenye simu zetu. Hoja hii kwamba kuna bando ambazo zinawekwa kwenye simu zinatumika bila mtumiaji kuzitumia, yamekuwepo haya malalamiko, yamefikishwa kwenye mamlaka husika na uchambuzi umefanyika. Matokeo ya uchambuzi yanaonyesha, matokeo ya uchambuzi ambao umefanyika mpaka sasa yanaonyesha hakuna wizi uliotokea, isipokuwa kuna tatizo la matumizi ya simu za kisasa, na matatizo hayo yamejikita kwenye maeneo mawili. Moja, hizi simu za kisasa wakati mwingine hata ukiwa huitumii, kuna baadhi ya applications zinaendelea kufanya kazi nyuma ya simu na zinatumia bundles ambazo umeziweka. Matokeo yake ukija ukiangalia unakuta bando imetumika, we unaona hujaitumia, lakini kuna applications zimeendelea. Na kwa sababu sasa ni simu za kisasa, wakati mwingine ujuzi wa kujua kwamba kuna applications zinaendelea imekuwa shida. Sababu ya pili, simu hizi za kisasa unaweza ukaweka bando yako ukawasha, kuna kitu kinaitwa hotspot kinachoruhusu mtu mwingine kutumia data ulionayo bila kufunga. Ukiweka password ni lazima umruhusu. Usipoweka, wako watu wamelalamika, simu zao zilipochunguzwa ikakutwa kuna watu wametumia kwa kujiunga, wakatumia wifi, wakatumia bando zao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, suluhisho ni nini? Tunayo mamlaka ya watumiaji, ni baraza la watumiaji wa huduma za simu, wametengeneza application ambayo iko kwenye majaribio, ambayo ikianza kutumika itamsaidia mtumiaji wa simu awe anafuatilia matumizi ya bando aliyoiweka, na atakuwa na option sasa ya kuzima baadhi ya applications ambazo zinatumia mtandao wake. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika, tunafanya majaribio ya application hiyo, na ikishakuwa tayari watumiaji watapewa, watafuatilia. Lakini pamoja na hili, tumejikita kwenye kutoa elimu ya matumizi ya hizi simu za kisasa ili watu wasijikute wanaingia kwenye gharama ambazo hazina sababu, ni kwa kutokujua. Utafiti umeonyesha shida kubwa ni kwenye matumizi badala ya wizi. Mpaka sasa hatujakamata wizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umeisha.
Muda umeisha, lakini kwa sababu unaongelea bando na kuongeza dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Jambo hili limekuwa kubwa, na kwa sababu limekuwa linazungumzwa kwa muda mrefu, ni rahisi kudhani kuna wizi na tukawahukumu operators kwamba wanaiba, lakini mamlaka ya mawasiliano, malalamiko yote ambayo mpaka sasa yamefikishwa kwenye mamlaka, hakuna lalamiko ambalo limethibitisha kuna wizi. Bado yanaendelea kupokelewa, lakini tunadhani njia mbili kubwa za kutumia. Moja, tutoe elimu ya matumizi ya simu za kisasa, lakini ya pili kubwa kuliko yote, tutengeneze application ambayo imeshatengenezwa inafanyiwa majaribio. Hii utakuwa ni mwarobaini, itakuambia umetumiaje data yako, ni application gani imetumia zaidi na imetumia kwa wigo gani. Tunadhani hili litaondoa haya Maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kushukuru kwa nafasi ulionipa.